Napenda niwashukuru sana kwa juhudi kubwa ambazo mmekuwa mkizifanya katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa taifa letu unakuwepo siku zote usiku na mchana. Lakini pia nawashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuja kunipa briefing ya hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa katika kuhakikisha kwamba tunapambana na tatizo hili la ugonjwa wa corona, ambazo kwa kweli nimekubaliana na hatua zenu ambazo mmenieleza hapa, ambazo nina uhakika kabisa tukiendelea nazo zitaleta mafanikio makubwa. Mimi nianze kwa kutoa shukrani nyingi sana kwa wananchi na Watanzania wote ambao kwa nyakati zile za maombi ambazo tulizitangaza za siku 3, Watanzania wote wa dini zote.
Naam, mtazamaji wa TBC1, nikombe radhi kwa matangazo ambayo kidogo hayajakaa sawa, tutarejea vipunde. Kumbuka ni kikao kati ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kubwa linalomulikwa hapo ni kuhusiana na hali ya ugonjwa wa corona. Kumbuka kwamba ugonjwa huu umo nchini Tanzania na ripoti zikiwa zinatoka kila siku, na kubwa zaidi ambalo limekuwa likifanyika ni kuendelea kuwahimiza wananchi wa Tanzania kuchukua hadhari juu ya janga hili la kidunia, na pia kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa mfano, ambako ndiko wagonjwa wengi walipo, tahadhari zinapaswa kuchukuliwa kuanzia Jumatatu ya juma hili. Wananchi wanatakiwa kutoka majumbani mwao wakiwa na barakoa, wakiwa wamevaa barakoa, ikiwa ni njia mojawapo muhimu kabisa ya kuzuia maambukizi, kwa sababu huwezi kujua ni nani ana maambukizi ama ni yupi hana. Ukiachilia mbali kuvaa barakoa, tunatakiwa tunawe mikono yetu mara kwa mara kwa kutumia sabuni ili tu tuweze kujikinga zaidi, lakini pia tutumie sanitizer, wengine kita kiambukuzi ama kipukusi, kwa ajili ya kujilinda zaidi. Ukitumia kipukusi ama kiambukuzi au sanitizer unakuwa katika hali njema kabisa, lakini pia kuna mikono mara kwa mara pale inapokuwa inabidi, na hiyo vimeshuhudiwa kwenye vyombo mbalimbali vya usafiri, kwenye vituo vya daladala, lakini pia maeneo mbalimbali ya upatikanaji wa huduma. Ukienda madukani kote mwitikio umekuwa ni mkubwa. Hili ni janga ambalo inabidi taifa lipambane nalo, na wananchi ndio wenye kupigana vita hii wenyewe, hasa ikizingatia kwamba sisi bado idadi sio kubwa kwa kiasi kile, lakini inabidi tuendelee kupambana zaidi ili yasije yakatokea kama ambayo imetokea kwenye mataifa makubwa kama Marekani ambayo sasa hivi inaongoza kwa vifo, lakini pia na maambukizi kote duniani, nchi kama Italia, nchi kama Hispania, nchi kama Ufaransa, Uchina yenyewe kidogo ikiwa imetulia baada ya kudhibiti hali ya mambo, na mataifa mengine mbali mbali duniani. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa la kimsingi, na kumekuwepo pia na matumizi ya vitu mbalimbali zikiwemo dawa ama vitu vya asili ili tu kuweza kuendelea kujikinga na wale wanaoimarisha kinga za miili yao. Malimao sasa hivi amepata soko kubwa kabisa kwa sababu inaaminika pia ni miongoni mwa matunda yaliyo na vitamini C ya kutosha kabisa. Naam, tupate burudani ya muziki, tutarejea tena kuendelea na matangazo hayo.